Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Hujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ikiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Julai 22, 2023, siku ya Jumamosi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tunaanza kuangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari ukurasa wa pili inayosema mwanafunzi adaiwa kumuua mwalimu kwa kisu. Mwanafunzi adaiwa kumuua mwalimu kwa kisu. Lakini katika ripoti maalum, matumizi ya gesi ilivyookoa mamilioni shuleni. Matumizi ya gesi ilivyookoa mamilioni shuleni, hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4. Lakini rais aridhia hekta 18,000 kutolewa kwa wananchi. Rais aridhia hekta 18,000 kutolewa kwa wananchi. Lakini tahadhari ulaji nyama, unywaji maziwa mabichi. Hiyo ni tahadhari inasema ulaji nyama na maziwa mabichi. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Mipango yawekwa kuimarisha usafiri Tanzania, huyo ni DRC. Mipango yawekwa kuimarisha usafiri Tanzania na DRC, hiyo ni habari ukurasa wa 5. Lakini kwenye malumbano ya bandari ya mchefua askofu. Malumbano ya bandari ya mchefua askofu, hiyo ni habari ukurasa wa 2. Mkutano wa wakuu au neema tele kwa Watanzania. Mkutano wa wakuu AU neema tele kwa Watanzania, hiyo ni habari ukurasa wa 3. Mganga mbaroni madai ya wizi wa dawa na vifaa tiba. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Mganga mbaroni madai ya wizi na vifaa tiba. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 2 wa gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kurasa za nyuma za michezo na burudani kwenye gazeti la Nipashe, kuna habari inayosema Simba tumesajili timu ya makombe. Hao ni Simba wa kijinasibu wanasema tumesajili timu ya makombe. Lakini Yanga njooni tu enjoy. Gamondi ahidi mechi nzuri akivaa Kaizer Chiefs. Mario na Juksi kutumbuiza. Lakini kimataifa Fernandes nahodha mpya rasmi Man United. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye ukurasa wa 21 kwenye gazeti lako la Nipashe. Na kuachana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwananchi kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema kina Mdee katiba mpya wazua jambo Chadema. Kina Mdee katiba mpya wazua jambo Chadema. Lakini wameolewa lakini kama wapo single. Wameolewa lakini kama wapo single. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Mume afichua siri ya maisha Mariam. Mume afichua siri ya maisha Mariam. Huyu ni dada alikuwa anahusu kuwakumbatia watoto njiti hospitali. Sasa mume afichua siri kuhusu maisha ya Mariam. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa ndani wa gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari ukurasa wa 8 inasema binti wa miaka 14 afika kilele mlima Kilimanjaro. Binti miaka 14 afika kilele mlima Kilimanjaro. Diaspora watakiwa kushiriki ukuzaji wa demokrasia Afrika. Diaspora watakiwa kushiriki ukuzaji wa demokrasia Afrika. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Habari Leo kwa Jumamosi ya leo. Linaanza na habari inayosema Tabora, Katavi, Lindi za kithiri uchomaji misitu. Tabora, Katavi, Lindi za kithiri uchomaji misitu. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini milioni 855 za WHO kutafiti magonjwa yasiyoambukiza. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Dr. Mpango ataka siasa za kistaarabu, apinga lugha zisizo na staha. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini ukurasa wa 2 bado kuna habari inayosema mkakati wa kukomesha habari za upotoshaji waja. Mkakati wa kukomesha habari za upotoshaji waja. Lakini Samia awapa wananchi hekta 18,031 za ranchi. Rais Samia awapa wananchi hekta 18,031 za ranchi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo, inaendelea ukurasa wa 3. Lakini Mchengerwa aomba wageni washauriwe wasifichwe. Mchengerwa aomba wageni mashuhuri wasifichwe. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. NBC kufadhili vijana 1000 vyuo vya ufundi. NBC kufadhili vijana 1000 vyuo vya ufundi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za mbele. Na tukiangazia kurasa za nyuma za michezo na burudani, kwenye gazeti la Habari Leo kuna habari inasema Gamondi njoeni mpate raha. Hiyo ni siku ya wananchi. Gamondi anasema njoeni mpate raha. Chama ngoma kibaruani Uturuki. Au ni Chama baada ya kuwa na sekeseke la kutoonekana kambini Uturuki, sasa Chama na ngoma wawasili Uturuki. MB Dogg aikataa ama piano.
Huyu ni msanii mkongwe MB Dogg kataa amapiano. Morrison amkubali Skudu wa Yanga. Morrison amkubali Skudu wa Yanga. Hiyo ni habari ukurasa wa 23. Azam wazindua jezi kibabe. Azam wazindua jezi kibabe. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la habari leo kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Tukiangazia gazeti la Uhuru na lenyewe kwa asubuhi ya leo, gazeti la Uhuru ukweli daima inaanza na habari inayosema undani kuhusu ugonjwa wa saratani ya damu nchini. Gazeti lako la Uhuru linakuletea undani kuhusu ugonjwa wa saratani ya damu nchini. Lakini Rais Samia kinara wa kupunguza vifo vya mama na watoto. Rais Mwinyi ahimiza utafiti sekta ya elimu. Chongolo kutikisa Arusha leo. Aliyefunga ndoa na mwanafunzi kitanzini. Raila Odinga augua ghafla. Lakini kuna habari inayosema Dr. Mpango, serikali kuongeza bajeti ya afya. Simulizi ya mwanamke aliyelea watoto njiti. Huyo ni Mariam aliyekuwa akiwakumbatia watoto njiti hospitalini. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Uhuru. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kurasa za nyuma za michezo na burudani kwenye gazeti la Uhuru kuna habari inasema wiki ya mwananchi kutikisa, Yanga kuanika silaha zake leo, wasanii kibao kukiwasha, Skudu atoa neno kuhusu jezi namba 6, Mayele kuwaaga wananchi. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Uhuru. Lakini kuna uzi mpya 2023 2024 uliozinduliwa mlima Kilimanjaro. Huo ni uzi wa Simba ukiwa umezinduliwa rasmi. Ngoma Chama wageuka lulu Simba. Hiyo ni habari inayosema ngoma Chama wageuka lulu Simba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari kwenye ulimwengu wa riadha unasema Sheri aibuka kidedea. Sheri aibuka kidedea. Mwanariadha Sheri Anne Francis Frisi juzi aliibuka kidedea baada ya kuwa mshindi wa kwanza wa mbio za mita 100 za Spitzen Lucien Metiki iliyofanyika Lucien Uswizi. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 22. Lakini under 18 kuikabili Burundi. Huo ni mpira unasema under 18 Tanzania kuikabili Burundi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Uhuru, tuangazie gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge kwa asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema shilingi bilioni 1.9 kukamilisha mizani mipya Mikumi. Wizara ya Elimu NBC zatia saini mkataba wa ufadhili wa wanafunzi VETA. Lakini Kenya mbioni kusaini mikataba ya uwekezaji na Dubai. Kenya mbioni kusaini mikataba ya uwekezaji na Dubai. Imo mikataba ya uwekezaji katika bandari zake. Zambia, DRC nazo zakimbilia uwekezaji wa UAE. Hiyo ni habari inaendelea kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini TRC yatoa Korea kukagua viwango vipya vya vichwa vya treni. Au ni TRC yatua Korea kukagua viwango vipya viwango vya vichwa vya treni SGR, huku ikielezwa vichwa hivyo vimetengenezwa kwa kuzingatia mazingira ya Tanzania. Huo ni ukaguaji wa treni za umeme TRC yatua Korea. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Wamachinga, tuangazie gazeti lako la michezo na burudani kwa asubuhi ya leo. Gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo linaanza na habari inayosema Cameroon apewa miaka miwili, Chama Ngoma wakoleza mzuka kambini. Mkameruni wa Simba apewa miaka miwili, Chama Ngoma wakoleza mzuka kambini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo na burudani. Lakini Gamondi kufunga booster zote Mkude kuwaumbua Simba. Gamondi kufunga booster zote Mkude kuwaumbua Simba. Lakini Maxi kuwapima Kaizer pumzi Skudu kutesti Shibobo. Maxi kuwapima Kaizer pumzi Skudu kutesti Shibobo. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini kuna habari inayosema tunawasha, huku Young Africans wakia kwenye siku ya mwananchi wakiwa wameweka vikombe vyao vitatu, kombe ngao ya jamii, NBC Premier League pamoja na Azam Federation Cup FA, ikiwa wameweka hapo ikiwa ni siku ya wananchi. Welcome 7 na huku wameweka idadi ya thank you 7. Hao ni Young African wakiwa na welcome 7 na thank you zikiwa 7. Benchi la ufundi likiwa limetaradadi ndani ya Yanga. Yanga inaingia tamasha na benchi jipya likiongozwa na Mwargentina Miguel Gamondi. Yani hata benchi la ufundi ndani ya Young Africans likiwa jipya linaongozwa na Miguel Gamondi.
Mataji show ya leo itatumika pia kuonyesha mataji yaliyotoa Yanga msimu uliopita. Yanga msimu uliopita walitoa taji la ngao, ligi kuu na Azam Sports Federation Cup. Leo ikiwa ni siku ya mwananchi, Yanga na wananchi ikiwa imeweka mafanikio yake pamoja na wachezaji iliyo nao. Lakini habari inayosema tuna testi mitambo, hao ni Yanga, tuna testi mitambo. Lakini kimataifa leo Jumamosi ni Manchester United dhidi ya Arsenal saa 5:55 usiku. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.